Wokovu lotuwekea kwa macho tumeuona. Shairi langu la leo latoka katika kitabu cha Luka 2 kuanzia mstari wa 22 hadi wa 40. Mada: kutakasika kwa Yesu, na kibwagizo linakwenda hivi: Wokovu lotuwekea kwa macho tumeuona. Wokovu lotuwekea kwa macho tumeuona. Siku zilipotimia za Yesu kutakasika, Torati livyotakia Musa alivyoandika. Yosefu liitikia mwanao kutakasika. Wokovu lotuwekea kwa macho tumeuona. Walifika hekaluni na sadaka mikononi, huwa wawili kapuni kwa upendo na shukrani, kutimiza ya zamani ilivyosemwa zamani. Wokovu lotuwekea kwa macho tumeuona. Na pale Yerusalemu kulikuwa Simeoni, mwenye haki na fahamu yake Mungu hekaluni. Israeli pate hamu ya wokovu utumwani. Wokovu lotuwekea kwa macho tumeuona. Na Roho alimwonyani, mauti hatayaona, hadi Mwokozi ajeni hekaluni kukutana. Limbeba mikononi na kufurahia mwana. Wokovu lotuwekea kwa macho tumeuona. Akasema kwa shukrani, moyo mejawa amani, mtumishio Manani, mwachilie kwa amani. Nimeuona machoni wokovu wa duniani. Wokovu lotuwekea kwa macho tumeuona. Naye kawabarikia Yosefu naye Maria, huku kimwonya Maria, machungu tayapitia. Upanga utaingia ndani ya moyowo pia. Wokovu lotuwekea kwa macho tumeuona. Alikuwa hekaluni na nabii Ana pia, Kwa miaka 80 nilisali kifunga pia. Habari aliwapeni Mungu kamshukuria. Wokovu lotuwekea kwa macho tumeuona. Yote yalipotimia kwa sheria yake Bwana, Nazareti lirudia waweze kulea mwana. Nazareti lirudia waweze kulea mwana. Neema ilimjia na hekima huyu Bwana. Wokovu lotuwekea kwa macho tumeuona. Wokovu lotuwekea kwa macho tumeuona. Amina.